Mwendawazimu nambari 1, mwanaume anayeficha mkewe siri za maisha yake na anamwonyesha mpango wa kando, akona kichaa na akona wazimu. Sababu ukiondoka dunia hii, ni huyu uliyemficha ndiye amebaki na watoto wako. Punguza wazimu ndugu. Mwendawazimu namba ngapi? Mwanaume anayeonyesha ndugu zake mali yake yote na ameficha mke wake. Ole wako. Ukiondoka dunia hii, ndugu zako watachukua kila kitu, watoto wako watahangaika mtaani. Punguza wazimu. Haukuoa ndugu zako na haukuzaa na ndugu zako. Amen. Kichaa namba 3. Mwanaume na mwanamke ambaye ana appetite na mwenzake wa ndoa na ako na appetite na mtu wa nje. Chakula cha hotelini kinalipiwa, ya nyumbani ni yako, haulipi. Punguza ujinga. Muulize mwenzako, nani alikuroga? Ama ninaongea vibaya baba? Mtu anachukua pesa anampa mwanamke, anaenda kulala naye na ameacha mwenzake kwa ndoa. Huu si ugonjwa huu? Hata kansa ni afadhali, inaweza ikakatwa kama ni ya mkono, mtu akakatwa akabakia hai. Sasa hii utaambia mtu, unachukua pesa unamnunulia mwanamke plot, si mke wako, na ni mpango wa kando, sababu ya hizi vitu vya kubandika na hizi za kubandika na hizi za kubandika na hizi na nguo fupi na kubadilisha rangi ya ngozi. Yaani wewe hata kama una akili, wewe huoni hizi juice zinauzwa kwa chupa hapa nje ni flavor imewekwa hapo na food color. Unaoa mtu kwa ajili ya food color. Muulize mwenzako, umetumia food color ama hii ni natural skin? Mwambie hii ni ngozi yako ama ni food color? Mama, mtu ambaye hana akili anaenda kukula supu na ameacha nyama, sababu hii supu inakaa yellow yellow. Tomato si nyama bana. Kula nyama, wachana tomato, kunywa maji, utakuwa na afya. Heri ukule mboga, kunywa maji, songa mbele, utakuwa na afya. Ukikaa hapo unakunywa supu, ngoja, utakonda kuliko Pastor Ezekiel. Food color imetengenezwa kwa factory, ni kwa ajili ya kudanganya, maana kipofu hajui food color. Hata ukimwongezea Royco haimvutii. Amen. Amen. Namba 2, utamu wa chakula kwa mdomo sio ishara ya afya kwa mwili. Zingine ni sukari imeongezwa, lakini haina madini yoyote. Wewe utajipangia hayo mafumbo yangu, utajua mahali pa kuweka gani wapi. Ukipata watu wako kwa hoteli na mtu mzima ameketi kwa kiti kwa hoteli, ameitisha ice cream anakula, na mtoto anakunywa chai na mahindi, nani mtoto? Nani mtoto? Kwa hivyo utoto sio umri, utoto ni maisha. Kwa hivyo kuna watu wazima kiumri, ni watoto kiroho. Muulize mwenzako, unakulanga chakula gani?
Marafiki zake Ayubu waliongea, Mungu akawaambia mmeongea kama watoto, lakini kijana mdogo aliongea maneno ya hekima. Siku ile utazeeka ndio utajua ulikuwa unakula harufu ya chakula. Wakati ambapo hakuna nguvu za kiume na hakuna nguvu za kike, hakuna mrembo na hakuna sura mbaya, sura zote zimechoka. Hakuna anayeona vizuri na anayeona vibaya, hakuna cha kuvutia wala ladha. Unajua, katika uzee inafikia wakati ambapo mtu anapoteza taste ya chakula. Hakuna mgongo wa kusimama, hakuna nywele ya kusonga wala ya kukata, hakuna ya kunyoa, hakuna kifua cha kuonyesha wala hakuna mwili figure 8. Maana tunapozeeka hata figure 8 huwa inakuwa figure super drum. Mtu anatoshana kutoka juu mpaka chini. Injili yangu utaelewa huko mbele mbele. Nyumba inayodumu ni bora kuliko nyumba ya glass isiyodumu. Angalia material zilizojenga nyumba, usiangalie urembo wa nyumba peke yake.